Amezalisha nyimbo kibao katika sanaa ya mziki wa Bongo Flava zilizofanya vizuri na kutikisa huku na kule, mfano Kamili Gado, Ndiyo Mzee, Kipi Sijasikia pamoja na zingine nyingi. Pamoja na hayo pia amekuwa ni mshawishi mkubwa wa vijana kuingia katika mziki wa hip hop pamoja na Bongo Flava. Amezushiwa kifo mara kwa mara, lakini mpaka leo hajafariki. Kupitia wimbo wake wa Kipi Sijasikia anasema kuwa watu wananizushia kifo, lakini Mungu akisema ndiyo hakuna wa kupinga, watatangulia wao, mimi nitabaki. Mwite Professor Jay, Professor Jize. Ebana, kuna exclusive moja Professor Jay amepiga na media moja Dar es Salaam, na kupitia ile exclusive Professor Jay ameweka wazi kuwa tutarajie siku za hivi karibuni huenda akarudi katika jimbo lake la Mikumi kwenda kuendeleza utaratibu pamoja na ile love aliyokuwa anaipata kupitia wananchi wa Mikumi. Lakini Professor Jay anakuambia kwa mapito aliyopitia kuzushio kifo na kuumwa kiasi cha kutaka kufariki, siku akirudi pale Mikumi huenda mpaka nyumbu wakatoka msituni kuja kumwangalia. Huyu ni icon kubwa ya mziki wa Bongo Flava, ana heshima ya kipekee, lakini pia kwenye ulimwengu wa siasa pia alishawahi kuwa mbunge wa jimbo la Mikumi na love alionayo kule inasemekana ni kubwa zaidi. Kupitia uwanja wa comment unaweza ukanijulisha ni wimbo gani kutoka kwa Professor Jay, Professor Jize unaokubali, lakini pia mbali na mziki wake ni kitu gani kinakuvutia kutoka kwake. Unaweza ukanidondoshea comment hapo, alafu sisi tutaishi nayo kijanja. Ebana, hii ni Kiswahili TV, tunatokea AR Hip Hop City.